Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo kwenye meza yetu ya habari ya runinga ya Pendo. Mimi ni Elizabeth Mwebanda. Mshukiwa wa mauaji ya Grace Nafla, msichana mwenye umri wa miaka 16 kutoka kijiji cha Lutaso, eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega, aliyeuawa na mpenziwe Machi tarehe 13 mwaka huu, amefikishwa mahakamani hii leo. John Simiyu mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo anadaiwa kumuua binti huyo kwa madai kuwa alikaidi wazo lake la kuavya mimba. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo.
Naambia koti kama Grace hako na haki yake, alikuwa ananilinda, alikuwa na usaidizi kubwa sana. Sasa nimewachwa kwa giza, mimi sina mtu wa kunilinda, niko na kuhu yake na nyanya yake, yani nyanya yake ni kipofu, na mimi mwenyewe sasa kujilinda, huyo ndiye alikuwa msaidizi wangu, ananisaidia, anafua nguo, anapika chakula, sisi natumia. Sasa aliniwacha kwa giza, sasa niko dilema. Serikali ichukue mkondo yake, huyo John Simiyu Wanjala achukuliwe hatua.
We demand justice that the court can fast track this thing, wasikuwe na wana postpone hivyo, because I know it has taken a long time. I think it should be 2015 to date, 2025 and mwezi wa tatu. So we are not happy with the delays. Justice delayed is justice denied. So for the victim and the family, tunataka tuone kuwa hatua inachukuliwa na mahakama isiendelee kuchelewesha. So we are so keen and we are so much in support with solidarity with the victim.
Eric Chanzo, Simeon Madeko.
Haki ikaweze kutendeka, maana ukiona hizi cases ambazo tunafuatilia, 90% ni za vijana ambao tunasema that are between the ages of 18 and 48. So inamaanisha kizazi kijacho hakitakuwa ikiwa hizi cases hazitashikiliwa na kutumika kimaanani.
Tungeomba mahakama iweze kuharakisha kesi ya Grace, uchunguzi ufanyike kwa haraka ili Grace apate haki yake. Na Grace akipata haki haitakuwa tu ni kwa Grace peke yake, ita prove pia kwa watu wengine that killing a woman haikui accepted in the Kenyan law. Another thing tuna request for accountability. Wakihold John Simiyu accountable for his actions, itatishia pia wale watu huwa wanadhulumu wanawake with that mindset that hakuna mali wanaweza wapenda.
Nilikuwa naomba Grace afanyiwe justice. Koti kama inaweza amua ifanye haraka ipasavyo, Grace apate justice.
Na mtazamaji, taarifa hizo za dhulma ya kijinsia zinasikitisha sana. Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba familia za vijana walioaga dunia Jumatano katika makovu ya maandamano ya Juni mwaka wa 2024 sasa wanataka haki baada ya maafisa wa polisi kufiatulia risasi ovyo wana wao wanaodaiwa hawakuhusika katika maandamano hayo. Mwanahabari wetu Sara Nyaroto anatuarifu.
Wingu la huzuni limetanda machoni pa familia nyingi. Hii ni baada ya ndoto za wanao kukatizwa kighafla na polisi waliowamiminia risasi bila kujali malengo yao ya kuwa barabarani. Wengi wa waliopatana na mauti siku hiyo wanasemekana kuuawa bila hatia, huku wahuni waliosababisha hasara kubwa mijini wakiachwa huru.
Ingia nikapata mtoto alipigwa risasi, iliingilia hapa na ikatokea na nyuma.
Amewacha watoto wadogo sana na mtoto wake mmoja hana mwili mzuri, mgonjwa. So nataka niseme tumeumwa sana.
Fika polisi nikapatana na OCS.
Nikamwelezea niko na shida mkubwa, nikusaidia aje? Akaniuliza umechapwa? Nikamwambia hapana mkubwa, kijana wangu amepigwa kisasi na yuko hai. Akaniambia hiyo ni nonsense.
David Mwangi kutoka Mukuru kwa Njenga ni baadhi ya vijana waliofariki siku hiyo, miongoni mwa vijana wengine, mamake akisimulia kuwa alimtuma kumchukua nduguye aliyekuwa ameenda kuhudhuria masomo ya ziada, ndipo alipopigwa risasi ya kichwa na afisa wa polisi.
Hapo ndio sasa niliita kijana yangu kama amelala, nikamtuma akaenda. Penye alienda, mi accident ya kupigwa risasi sijui alikuwa hapo maziwa. Tukaandamana na wao na mama wengine marafiki zangu, tukaenda na wao kuenda na wao kufika police station hawakukubali tuingie, wakanirudisha nyuma, wakaniambia mtoto ako hosi. Tukaenda mpaka hosi, kwenda hosi hatukupata mtoto.
Kilio chao sasa ni kwa serikali na mashirika husika kuhakikisha kuwa wanapata haki na waliohusika kuchukuliwa hatua. Nikiripoti ya runinga ya Pendo, langu jina ni Sara Nyaroto.
Na mtazamaji, mimba za mapema miongoni mwa wasichana nchini wakiwa na umri mdogo wa miaka kati ya 15 hadi 18 bado ni donda sugu, ikibainika kuwa wengi hujikuta kukumbana na mzigo wa ujauzito bila maandalizi. Na licha ya juhudi za wadau wa afya na haki za watoto, vikwazo vya sheria, mitazamo ya kijamii na hata unyanyapaa bado vinatishia juhudi za kuwawezesha vijana kufanya maamuzi salama kuhusu afya ya uzazi.
Where did we lose it? Why do we continuously have these issues of teen pregnancy, girls dropping out? GBV has almost become a norm.
So what is going to happen to this adolescent who is sexually active and at 15 years? If the government can, one, try and adjust the age for consent for contraceptives, or may it be open that if a youth feels that she has to get a contraceptive, then there should not be any barriers that bar her from getting the contraceptive.
The issue of age is not mostly about how old, it's about what circumstances is a young person in. Are they sexually active? Are they at a risk of sexual violence? Do they have enough education to make informed decisions?
You'll find even some stigmas come from the healthcare providers themselves. A girl comes for a family planning method, and we start judging at your age, what are you doing with family planning? And all that makes them to shy off from coming for the contraceptive. And at the end of the day, if they're not getting the contraceptive, then we are ending up with teen pregnancies.
Let us continuously remember that the adolescent and youth lives is at stake, and we need to have urgent measures, urgent strategies to address their issues.
And I want to encourage everyone here to be able to go back to their judiciaries and see what those judiciaries can do for them. There is, however, need for funding of public interest litigation.
Na kwingineko ni kwamba shirika la kutathmini masuala ya anga KSA limezindua ushirikiano na shule kadhaa eneo la Magharibi kwa madhumni ya kuendeleza ufumbuzi unaolenga kuboresha masomo ya sayansi na akili unde maarufu AI. Akizungumza katika shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Kolanya, afisa kutoka shirika hilo Joan Ekale amesema ushirikiano huo unalenga kuwapa wanafunzi ujuzi wa kisayansi ili kukuza ufanisi wa kiteknolojia katika shule za upili. Wito huo uliungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo Daktari Tabitha Okama akisema ushirikiano huo unawiana na mtaala mpya wa CBE.
This is a very important exercise because it will open up the minds of the students to the wide variety of careers that are available if they pursue the STEM subjects.
Event where we hosted to engage with them and to guide them that indeed space is vast, but space is doable in the country. And This is a career that you can explore as a boy, as a girl, yeah, and it's doable in the country. And also seeing people who are already in the industry, I mean, it's motivation enough that you can do this.
I've learned how to make a water rocket. I've learned the nozzle part, the fins, how you can launch it. And this is important to us as we have gained knowledge in science.
Na katika sekta ya afya ni kwamba wagonjwa wa haemofilia katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya majeraha ya uti wa mgongo wamepata afueni kufuatia uzinduzi wa kliniki maalum unaolenga kuhudumia wagonjwa wa majeraha ya uti wa mgongo na wale wanaokumbwa na tatizo la kutokwa na damu bila kuganda. Kwa mujibu wa Daktari Dennis Oturi ambaye ni mkuu wa huduma maalum katika hospitali hiyo, amesema hatua hii ni ya kihistoria kwani awali wagonjwa wa haemofilia walilazimika kuelekea katika hospitali mbadala kutokana na ukosefu wa vifaa maalum na wataalamu wa kuwahudumia. Kliniki hii pia ambayo ni ya 28 kufunguliwa nchini itahudumia wagonjwa zaidi ya 400 waliosajiliwa katika kaunti ya Nairobi wanaoishi na ugonjwa huo na matatizo mengine ya damu.
The patients who come with hemophilia, therefore, have always posed a very big challenge to our facility because of the equipment required and the expertise. So with the launch of this clinic here today, and this is the 28th clinic in the country, we shall be having the equipment similar to the ones we have received today. We shall also be open to receive the medications that are used to treat hemophilia.
We have brought the care closer to our patient. And this means that our patients are not going to have the deformities because of hemophilia, and they are going to access the medicine.
But now in terms of equipping it with even more drugs, and that's now when the government could come in and help us in purchasing of the drugs will be of great help, and also help in subsidizing things like pain management, because pain is usually a main issue and a main hindrance when it comes to hemophilia.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa zingine ni kwamba wadau wa sekta ya ndege zinazoendeshwa kwa rimoti maarufu drone wametoa wito kwa ushirikiano wa sekta ya ndege zinazoendeshwa na marubani ili kuwezesha viwango vya pamoja vya usimamizi wa anga katika mataifa mbalimbali humu duniani. Akizungumza katika kongamano la kwanza la shirika la kimataifa la usafiri wa anga kuhusu usafiri wa anga wa kisasa, mkurugenzi wa usalama na udhibiti wa mamlaka ya usafiri ya anga nchini Mary Keter alisisitizia umuhimu wa kuelimisha umma kuhusu matumizi ya drone na fursa zilizopo katika sekta hiyo. Kauli yake iliungwa mkono na meneja mkuu wa Fahari Aviation Hukens Wambua, ambaye aliwahimiza wasimamizi pamoja na waendeshaji wa sekta hiyo kuwekeza zaidi katika teknolojia.
Must be applied in the open category and specific category.
In our recent review of these 2020 regulations to 2025, we have incorporated the RPA regulations, that is the remotely piloted aircraft regulations, which we will soon be implementing. And I believe this implementation of these regulations will have given us a more structured way of certification and licensing of our personnel.
From a technology perspective, there's always a lot of interest with whatever comes in, and you see a lot of players coming into it and creating organizations and creating services that the market can absorb.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu ni kwamba onyesho la kibiashara la bidhaa za umeme ikiwemo umeme unaozalishwa kutoka miale ya jua limeanzishwa jijini Nairobi. Onyesho hilo ambalo limewavutia wafanyabiashara tofauti lilianzishwa hapo jana na litakamilika kesho katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi.
Energy future lies in the synergistic integration where each technology plays to its strength. Solar, wind, Hydro, geothermal, and nuclear all combine to form a resilient, affordable, clean, and sustainable energy grid. This holistic approach is how we ensure that Africa's energy needs are met reliably, sustainably, and affordably, unlocking unprecedented opportunities for social economic transformation across our diverse nations.
Today, we are not just discussing about technology, we are shaping the future of our planet. As the world faces growing energy demands and the pressing threats of the climate change, the shift to clean, renewable energy is no longer optional. It is essential. Solar energy, in particular, stands as a powerful symbol of sustainable, offering us clean power, job creation, and energy independence.
The exhibition is going so far so good. We've seen so many potential interested people who wants to actually learn about solar, and this is good because we are not here for to sell like panels or something. We are here to educate people, because the first part of understanding anything is because you have to have education about it, and that is good because people, the layman, the normal people, they are coming and they want to know what is that, what is this product, what does it do for me, why should I invest in it? So at least if they are getting education, it is good for everybody.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa zetu tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu vya runinga ya Pendo na tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.